Wananchi wa vijiji vya Kipindimbi na Somanga wilayani Kilwa mkoani Lindi wameiomba serikali kukamilisha ujenzi wa zahanati ili kuwapunguzia adha ya kusafiri umbali mrefu kufuata huduma hiyo. Wametoa ombi hilo kwa nyakati tofauti baada ya mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi kutembelea kwenye vijiji hivyo wakati wa ziara yake ya siku 4 ya kuhimiza maendeleo.
Kwamba nyumba za kujitolea za kukaa mtumishi ili apate kutuhudumia kwamba tunazo, lakini kwamba kilio chetu tunalia kwamba zahanati imeisha. Sisi akina mama tunapata kero kubwa, tunadhalia njiani, hasa muda huu wa masika huu. Nani msitu wa Simba mbali, Njinjo mbali, basi mtu anatoka hapa akifika njiani uchungu mzidi anazaa kisima mkika matandu. Kwa hiyo kero yetu sisi akina mama kubwa
Hili jengo toka limeanza mpaka sasa hivi, limeanza mwaka 2004, 2011 nimekuja kuweka jiwe la msingi, lakini mpaka leo huduma bado haijafunguliwa.
2004.
Kuna wananchi wameshachoka na kero kubwa kabisa huduma za zahanati. Kuna hata halmashauri tunaiomba haraka iwezekanavyo ije kutusaidia kutokana na hali hii. Wananchi imani imetushika au imewatoka imani kutokufunguliwa. Imeshakuwa ghala tu sasa hivi na kulala popo baada ya kufuata huduma ya afya ya zahanati hii.
Huduma ni kilomita 15 inafika. Kilomita 15 inafika hivyo. Kwa hiyo yani ni huduma ya kwanza ya wakati ilikuwa inatosha tu kupata hapo sehemu husika palipoandaliwa na serikali kwamba ni kama kituo cha afya cha kwanza. Sasa tu tunakuja kila siku unapokuja uongozi, basi ndio hivyo tunaambiwa tu tarehe nyingine, tarehe nyingine, mwezi mwingine. Kwa kweli hilo nalo ndio linatumiza.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Zablon Bugingo amesema sekta hiyo inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa wahudumu.
Kama inatakiwa tuwe tuna watumishi wapatao 1315 kwa vituo vyote hivyo, lakini hadi leo tunavyozungumza tuna watumishi 278. Hospitali ile ya wilaya kwa mujibu wa Ikama inapaswa iwe na watumishi wapatao 500, lakini leo tunavyozungumza wako 111. Hivi vituo vilivyobaki hivi vya afya hivi vitano tunavyozungumza vina watumishi 69, lakini vinatakiwa viwe na zaidi ya 400. Kwa hiyo tuna upungufu mkubwa wa watumishi hawa. Nashukuru serikali kuu sasa imeanza kutupatia watumishi kwa ajira mbadala.